Yo, yo, what up? What up, Tanzania? What up, East Africa? I go by the name of Msafi the Real, Q Boy Msafi. Au wanangu sikizi wananiita Jiwe. Niko hapa kwa sababu moja tu ya kuundress. Kuna kitu watu wengi wamenitagi sana kwenye mtandao kutokana na maneno ya ndugu yangu ambaye nafikiri sijui amejisahau au anaamua kuongea ili mradi tu ionekane anaweza kuongea kisa amepewa kipaza, au inawezekana anachokifanya pia ajui kwamba moja ya kumwataki mtu ni kutumia chombo cha habari kumzungumzia mtu kwa ubaya, na nikizingatia ni mtu ambaye mimi naweza kumwita kama kaka au mtu ambaye naweza kuona kwamba ni mmoja wa watu ambao naweza kupata ushauri kutoka kwake. Lakini sababu ya mimi kuleta malalamiko yangu hapa ni yeye kutumia chombo cha habari kuzungumzia tunavyo. Nataka watu wafikirie nini, mashabiki wajue kwamba, waamini kwamba hatuwezi kufanikiwa bila sehemu uliokuwepo wewe. Hapana mzee, ifikie wakati mwanangu tuheshimu nguvu ambazo tunazozitumia na sisi, kwa sababu tunatumia nguvu nyingi sana na hatupo hapa juu ya kutia huruma bro. Na kuheshimu wewe ni kama braza yangu. Kuna mengi yalifanyika, kuna mengi tushakutana tukaongea. Safari ya Kigoma naamini unaijua kwamba ulikuwa huna hata sehemu ya kufikia au ya kulala, tulikuhifadhi na tukakupa nafasi ukaweza kuipambania ndoto yako. Sasa usituone sisi ni wajinga kwamba we baada ya kufanikisha ulichokuwa unakipambania kwamba sisi pia hatuwezi kufanikisha tunachokipambania. Kila mtu ana mtazamo wake bro. Mtazamo wako kama ni wa 6, sisi mtazamo wetu huku ni wa 9. Tunakuheshimu, heshima ibaki kuwa hapo, na tusemi hivyo eti kwamba ndo tupo hapa juu ya kutia huruma, lakini napenda tu kusema kwamba tuna mengi ya kuongea, ila nasikitika wanaokupa nafasi ya
Watu wengi wakiwa karibu na Diamond wanaona maisha ya huku nje ni mepesi, yani ni malaini, yani kwamba hata nikitoka hapa kwa Diamond naenda huku nitafanya vitu vyangu kirahisi. Lakini ukweli ukiangalia watu waliotoka kwa Diamond wote ambao walikuwa hapo kwa Diamond wako vizuri, wana kijiji. Akitoka ukimpa wiki tatu, mwezi, mwaka,
Unazungumzia kwenye sanaa au unazungumzia hata
tunazungumzia watu walioko karibu, tunazungumzia watu waliofanya kazi na Diamond alafu wakatoka kwa Diamond.
Hata maisha ya kazini.
Awe ni mpiga picha, tuanze labda nikutajie watatu au wawili.
Haya.
Maana usiwe na wasiwasi kwamba naogopa, mimi mtu namuogopa yote. Tuanze Lukamba. Unamjua Lukamba wa Diamond Platnumz, mpiga picha Lukamba. Unamjua? Piga picha watu wote Lukamba. Aliweza kwenda, alipiga mashamsham na nini na fungua ofisi na kila kitu.